Wasimamizi wa maeneo yenye mfumuko wa madini ya dhahabu nchini, yani LASH, wametakiwa kuiga mfano wa usimamizi wa eneo la Nyamishiga, kata ya Lunguya, halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga kwa ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa uaminifu kupitia eneo hilo lenye mfumuko wa madini ya dhahabu. Mgodi wa Nyamishiga unaomilikiwa na kikundi cha Mshikamano katika halmashauri ya Msalala kwa kipindi kifupi umedaiwa kunufaisha wachimbaji wadogo hususani wanawake na jamii inayozunguka mgodi huo, pamoja na kuhudumia wanawake wazee wasiojiweza ambao hushinda kutwa nzima mgodini hapo wakiokota mabaki ya mawe yanayosadikiwa kuwa na madini ya dhahabu. Semeni Johni ni mwenyekiti wa mgodi huo, ambapo anaeleza kuwa itakumbukwa kuwa kipindi cha Desemba 2021 waziri wa madini Dr. Doto Biteko alipofanya ziara ya kutembelea mgodi wa Ntambalale uliopo kijiji cha Wisolele kata ya Segese kama kiongozi wa wanawake wachimbaji, alitumia fursa hiyo kumuomba waziri huyo wanawake nao wapewe fursa ya kusimamia maeneo yenye mfumuko wa dhahabu Ilashi, jambo ambalo limetimia na sasa wanawajibika ipasavyo.
Kama mtakumbuka waandishi wa habari, kulikuwepo mkutano wa waziri mwezi wa 12 pale Tambalale, kwenye mgodi wa Tambalale. Baada ya kwenye mgodi ule, kwenye mkutano wake, tukamwomba mheshimiwa waziri wetu wa madini, tukamwomba na sisi tunaomba kina mama tuweze aidha tupate leseni au tupate rashi. Lakini kwa bahati nzuri iendao kwa Mwenyezi Mungu, waziri wetu alitekeleza. Alitupendelea kina mama kupitia kikundi chetu, na akasema, akamwambia mwenyekiti mkuu wa wilaya na kamati yake, akasema hawa kina mama sasa muda mwafaka wapewe rashi. Sifa kuu watakayokuwa nayo ni sababu wao ni akina mama. Hiyo ndio sifa kuu aliyosema. Kwa kweli Mungu naye akatia baraka. Huwezi amini mwandishi wa habari, baada ya tamko lake ni wiki moja tu ndio ikafumuka rashi ya Nyamishiga. Tulianza kama na duara 2-3 hivi, lakini mpaka sasa hivi tuna maduara zaidi ya 200 yanayofanya kazi, yaliyo active karibu duara 100 na kitu hivi. Na tumebahatika kukusanya mrabaha wa serikali zaidi ya milioni 275 na 465 mpaka kufikia sasa hivi ndio mrabaha tumekusanya. Vile vile tumeweza kukusanya, na hapa tuna watu karibu tulioajiri wa permanent zaidi ya watu 200 na watu wa muda temporary na wenyewe wanafika kama 75 hivi. Lakini bado kuna magrupu mbalimbali ya kina mama ambao tunayasupport. Na sasa hivi kwa kupitia CSR yetu tumeanza kupaua jengo la zahanati ya kijiji cha Nyamishiga kwa kupitia zile fedha za CSR. Nafikiri tuko pamoja na jamii, pamoja na kupata ajira, kuwapa kipaumbele wanakijiji, lakini hata kwenye hayo maduhuli ya serikali tunayotoa kwa CSR, tuna mpango wa kupaua zahanati. Tunamwomba tu mheshimiwa mama yetu, tunajua mama anatupenda sana akina mama, na anatupigania kwa kweli akina mama, aweze kuangalia na wale wengine wote, kwa sababu nyuma yetu sio kikundi chetu tu cha Mshikamano, kuna vikundi vingi sana, hususan hapa Kakola vikundi ni vingi vinavyohitaji na vyenyewe vipate leseni na rashi. Basi mama yetu atupe upendeleo wa hali ya juu, na waziri wetu, waziri wa madini, aviangalie basi na vikundi vingine na vyenyewe viweze kuwa wanufaika. Changamoto iliyokuwepo, changamoto kubwa sana ni ule mfumo dume wa kudhani kwa hivi wanawake hatuwezi kusimamia kitu kama hiki rashi, kwa sababu baada ya tamko la waziri akina mama tupewe, wakajitokeza akina baba ambao wanaona kwa akina mama hatuwezi. Kwa hiyo wakaanza kutuvamia kwenye maeneo yetu. Lakini waziri wetu alisimama kidedea, mwenyekiti wa kamati ambaye ikiongozwa na mkuu wa wilaya, RMO, kamati nzima walisimama kidedea kuona akina mama hatuonelewi. Tunachotaka kwanza kumwambia mama tunampenda Sana zaidi ya sana. Na sisi akina mama wachimbaji wilaya ya Msalala tuko naye siku zote za uongozi wake. Tunatamani kumwona mama akiwa anaendelea, na tunachomwahidi tutaendelea kusimamia na kukusanya mirabaha ya serikali, kwa sababu mama yetu kaonyesha mfano, anazunguka mama wa watu hajachoka, kila mahali anaangalia hivi serikali ifanikiwe, anatafuta fedha. Sasa na kama sisi tunapata fedha, lazima tuhakikishe zinafika salama katika mikono ya serikali, tuweze kumsupport mama yetu kwenye gurudumu hilo.
Kwa jina naitwa Lucia William Mabula. Ninashukuru sana katika mgodi huu. Tangia nimetembea mgodi yote sijaona katibu wa fero wa mama. Kwanza natoa shukrani kwa viongozi wangu wa mgodi. Natoa shukrani kwa rais yetu Samia Suluhu kutusimamia sisi wanawake. Natoa shukrani kwa Doto Biteko ambaye ametujali sisi wamama. Huu mgodi kwa kweli unatujali sana. Hatuna misukosuko. Hawa mama, mimi mwenyewe katibu wa fero, ina maana mtu anapopata matatizo namwendea mkurugenzi wangu, anasaidiwa hela, warushie watoto. Kwa hiyo usimamizi wa mgodi huu uko vizuri katika migodi yote niliyotembelea kuanzia mwaka 1987 sijawahi kuona mgodi mzuri kama huu.
Kwa jina naitwa Kauthari Abdu. Mimi ni mmoja wa wafanyakazi wa hapa mgodi huu. Shukrani kwa waziri wetu Doto Biteko kwa kutuona akina mama. Leo mgodi unasimamiwa na wamama. Ninaona tofauti kubwa sana. Nimetembelea migodi mingi sana. Mimi ni mama mchimbaji, lakini ni mgodi wa kwanza ambao ninaona manufaa ya wananchi. Ni mgodi wa kwanza ambao ninaona kwanza posho tu za wafanyakazi zinavyokidhi, unakuwa na hamasa ya kufanya kazi. Lakini la mwisho pia ni mgodi wa kwanza kuwajali wamama wazee ambao wanakuja kuokota ukwale ili wapate chochote kitu, lakini wanapewa pia posho kila mgao. Wale wamama wanatoa shukurani sana sana sana, na kila siku tunawapa posho.
Jina naitwa Felista Kafu. Naomba sana rais wetu, tunamshukuru kwa matendo anayotutendea vizuri. Mgodi huu tunafurahi na kina mama mwenzetu, na yeye tunaomba msaada tunayopewa, tunashukuru.
Hata hivyo, kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Kahama Festo Kiswaga akizungumza na Mohab TV ofisini kwake amepongeza hatua ya kikundi hicho cha wanawake kwa mapambano mpaka hatua ambayo wamepata usimamizi wa lashi hiyo, huku akiapa kusimamia kikundi hicho kisivamiwe na kundi la watu ambao wanatamani kupata eneo hilo, huku wakijiita ni wenye mitaji mikubwa, pamoja na kuendelea kukaribisha vikundi vya wanawake wengine kuomba usimamizi na kupata leseni ili kusimamia madhuhuli ya serikali.
Miaka mitano nyuma, sekta ya madini ilikuwa imetawaliwa na wanaume pekee, na hivyo kufanya kama vile fedha hizi zikawa zinaenda kwa wanaume zaidi. Lakini sasa kuna balance hiyo. Lakini kikubwa ambacho tunataka tuseme ni kwamba unapowashirikisha akina mama na akina baba kwenye shughuli za machimbo, unafanya keki hii ambayo ni ya watu wote kusaidia pia akina mama. Lakini mnajua kabisa kwamba ukisababisha uchumi mzuri kwa kina mama, maana yake umesababisha uchumi mzuri kwa familia, maana yake umesababisha uchumi mzuri kwenye jamii. Na hivyo basi kila mtu anafahamu kwamba mama akipata pesa, maana yake itaenda kwa watoto, itaenda kwa ndugu, itaenda kwa watu wote. Lakini wakati mwingine tuseme ukweli, baba akipata pesa muda mwingi unakuta inaendelekea kwake zaidi. Kwa hivyo sisi tunataka tutekeleze kwa vitendo. Kwa hivyo tutaendelea kuangalia kwa makini sana huu mpango ambao tumeuanzisha wa kuhakikisha kwamba tunawezesha kina mama kushiriki kwenye madini, na si tu sasa kusimamia. Tunasema kwamba kina mama washiriki kabisa kuchukua leseni ili kusudi wamiliki migodi. Na kwa Kahama kwa kweli tunawakaribisha akina mama ambao wanapenda kuingia kwenye madini. Mimi kama mkuu wa wilaya nitasimamia kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hizo za machimbo kwa uhakika, na pale ambapo tunaona kuna changamoto tutawaomba wachimbaji maarufu au wachimbaji wa siku nyingi wawasaidie kina mama ili kuweza kusimamia migodi, lakini pia kupata leseni Na wakati mwingine kumiliki migodi ya ngazi ya chini, ya kati, hata na ya juu, kwa sababu uwezo wanao. Lakini pia niwapongeze sana TAHOMA. TAHOMA ni chama cha wachimbaji wa madini wanawake kwa mapambano ya kuhakikisha kwamba sasa wanafikia level ya kwamba sasa serikali imewasikia. Lakini nimshukuru sana sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuhakikisha kwamba sekta ya madini lakini pia uchumi kwa wananchi, fedha zinaingia. Na alieleza wakati anaingia kwenye madaraka kwamba anataka fedha zirudi kwenye mifuko ya wananchi, na mimi naridhika kwenye wilaya yangu ya Kahama kwamba sasa wananchi, jinsi ambavyo mtu anafanya kazi ndio jinsi ambavyo fedha zinaingia kwake. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafuata maelekezo yake ili kusudi kwenye eneo hili la kuhakikisha kwamba fedha zinaingia kwenye mifuko ya watu zisichague jinsia, ingie kwa kina mama, ziingie kwa vijana, ziingie kwa walemavu, ziingie kwa watu wazima, kina baba, wote, ili hatimaye sasa tujivunie. Kikubwa ni kwamba Kahama kama mnavyojua ina machimbo mengi ya dhahabu, na ni waonye tu watoroshaji wa madini. Hawa ndio ambao kwa kweli nawatafuta, na kwa kweli tusije tukalaumiana tutakapotokea sehemu mtu umekamatwa unatorosha madini, na zipo taarifa. Kwa hiyo nionye tu, siku ambayo haijulikani, siku ambayo haitabiriki, ninajua nitawabamba hao wanaofanya kazi ya kutorosha madini.
Kutoka katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Paulo Kayanda, Mohabu TV.